Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Karibu tupate kuangazia takwimu rasmi za mechi ya Yanga dhidi ya Simba Sports Club, watani hao wa jadi, dabi ya Kariakoo. Inawezekana kabisa Yanga ametumia mfumo wa huruma kama wanavyosema wao watani wa jadi, maana bila hivyo Simba angekula mabao mengi kama mvua, ila basi tu moja, maamuzi sahihi mbele mbele, ukatili mbele ya lango. Basi leo Simba kungekuwa na aibu nyingine nzuri tu. Inaonekana kwa Mkapa kufungwa mabao 2-0 ni nafuu kwa Simba leo. Kimbinu leo Hamda alikuwa bora zaidi ya Fadili kuanza na viungo watatu, wakati maana yake amezima ubora nguvu yote ya Simba kivipi? Moja, Simba anapenda sana kupita ndani huku fullbacks wao kama wingers, lakini Yanga walikuwa na majibu sahihi mbele. Fullbacks wa Yanga wanazuia fullbacks wa Simba pale Pacome na Max Nzengeli wakiwa wanazuia ndani kwenye half space. Mara nyingine Yanga wakizuia wingazi wa Simba, basi wingazi wa Yanga wanashuka chini vs Simba fullbacks hakuna njia. Tatu, viungo watatu wa Yanga ndani ni kufunga njia za pasi za Simba kwenda mbele, ndio maana Diala hakuwa na kazi nyingi, mipira haifiki mbele. Yanga wakiwa na mali wao wanafanya uwanja kuwa mpana iwezekanavyo ili kufungua space ndani kwa Lunazi wanaotoka nyuma. Deep Lunazi, Mudasili na Abuya nyuma ya viungo wa Simba bila kuharibu muundo wao wa ulinzi wakiwa na mpira, kwa maana fullbacks mmoja akienda juu, mmoja anabaki, Israel plus Boka. Kiufupi hii mechi kimbinu Yanga amecheza mechi bora sana, ongeza dakika 20 timu bora tu inaonekana kufunga Yanga. Moja, physical walikuwa good. Mbili, kiakili walikuwa tayari. Tatu, kimbinu walikuwa tayari. Kipindi cha kwanza kimtoa Zimbwe, wengine Simba walionekana kama watalii tu. Mbili, Abuya plus Mudasiri plus Aucho pale ndani ni mali yao. Tatu, Mpanzu alionekana mwenye kufanya kitu Simba, lakini ndo hivyo alikosa ushirikiano kutoka kwa wachezaji wenzake tu. Nne, lansi za Mzize na nguvu zake ni shida kwa Simba, good finishing. Tano, Pacome leo kama alikuwa anataka kuamua mjadala wa MVPA kafunga goli kwa njia ya penalty, lakini pia katengeneza asisti ambayo Mzize alienda kufunga goli la pili. Sita, Jobu plus Baka wakiuma meno wanakwazana sana kupita se. Full time Yanga mabao 2 Simba Sports Club 0. Hii ni dabi ya Kariakoo, dabi ya moto, dabi ambayo ilikuwa na utata. Tarehe 8 ilishindikana kuchezeka, tarehe 15 ikashindikana, hatimaye tarehe 25 Juni imechezeka na utata umeonekana, lakini pia mwamba wa ushindi umeonekana na ubingwa huu wameuchukua wananchi Yanga. Je, unadhani Yanga walikuwa bora sehemu gani na waendelee kuboresha sehemu gani ili waendelee kuwa bora zaidi? Je, Simba unadhani walifeli wapi, inabidi waboreshe wapi ili waendelee kuwa bora zaidi? Wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na dabi hii ya Kariakoo, dabi ambayo ni pendwa sana? Simba wamekubali kufungwa mara mbili mfululizo. Raundi ya kwanza walifungwa, lakini pia raundi ya pili hii wamekubali. Je, unadhani Yanga wako bora kiasi gani au Simba ubora wao umepotelea wapi? Hebu tutumie maoni yako hapo, tudondoshe comment yako, maana Yanga wametoa ubingwa NBC Premier League mara 4 mfululizo, yani wametoa ubingwa huu huku Simba akipoteza. Tutumie maoni yako hapo, tudondoshe comment yako, na tutakachokifanya tutaipitia na tutakujibu.